Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Bwana Amos Makalla kufuatia vifo vya watu 13 wakiwemo vijana 11 wa JKT waliokuwa wakisafiri kutoka Tabora kwenda Mbeya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kisha kupinduka katika eneo la Mwansekwa jijini Mbeya. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla pamoja na kamanda wa polisi mkoani Mbeya wamefika katika eneo la tukio na kueleza kile kilichotokea.
Na vyombo vya dola katika kuokoa maisha ya majeruhi mbalimbali, na mpaka sasa kwa taarifa, japo tunaendelea na uhakiki, ni kama watu 10 hivi wameshapoteza maisha, na kamanda wa kikosi cha JKT ameenda kuhakiki, kwa sababu hawa ni vijana ambao walikuwa wanatoka Tabora kuja kujifunza katika kambi la JKT Itende mambo ya uzalishaji mali, vijana 210 na walikuwa wameletwa kwa mabasi matatu. Kwa hiyo basi hili lilikuwa limekodiwa, lakini kwa haraka haraka ukiangalia chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva, lakini pia ubovu wa gari lenyewe, kwa sababu baadhi ya vifaa katika mfumo wa gari vimefungwa kwa kamba. Kwa hiyo inaonyesha tu ni kwamba gari hili lilikuwa ni ubovu. Wito wangu ni kwamba ni kuhakikisha tu magari yote, utaratibu unawekwa kwa jeshi la polisi kukagua magari yote na wananchi kutoa ushirikiano na wamiliki wa vyombo vya usafiri kutoa ushirikiano kwa ajili ya kukagua magari. Tumepoteza vijana ambao kwa kweli walikuwa ni wazalendo kwa nchi yetu na walikuja kwa ajili ya kikazi zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kuchukua hatua ikiwemo mkoa wetu kuhakikisha kwamba magari yote yanakaguliwa, na nitoe wito kwa wamiliki na madereva wote kutoa ushirikiano na abiria pia kutoa ushirikiano, na hasa wanapoona dereva haendi katika spidi inayotakiwa. Taarifa tulizonazo za awali ni kwamba kuanzia kule ni kwamba dereva alikuwa na mwendo wa kasi, na hiyo ndio iliyomfanya kuwa na ule uzembe ambao umesababisha ajali hii, lakini pia na ubovu wa gari lenyewe ambalo umeweza kulishuhudia. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kupata taarifa rasmi kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa juu ya vifo vya ni watu wangapi na majeruhi ni watu wangapi.
Atupe hapa hapa. Atupe hapo. Atupe RPC hapa hapa.
Ambavyo tayari amekwisha kuzungumza mkuu wangu wa mkoa, ni kama alivyozungumza, ni marudio kwamba chanzo cha ajali ni mwendo kasi na ubovu wa gari, kama alivyozungumza tangu awali kwamba gari hii imekodiwa na wanajeshi. Treni inaingia, imekodiwa na wanajeshi kule Tabora kuwapakia askari wa JKT kuja kwenye kambi ya Itende kwa ajili ya mafunzo mengine. Lakini kwa kutokana na ajali hii, kwa gari hii ambayo tayari ndio inaonyesha kwenye ajali hii, tunachokiona ni kwamba gari hii kwa kweli ni mbovu, haikustahili hata kukodiwa. Hilo la kwanza. La pili, mwendo wa dereva kutokana na alama zinazoonekana pale barabarani, huyu bwana anaonekana kabisa alikuwa mwendo kasi, gari inaonekana imemshinda, alijitahidi kuicontrol lakini inaonekana imeshindikana, na kushindikana huko ikaja ikagonga kwenye gema pale, ndio ikaja ikaruka ikaangukia upande huu wa pili. Ni kweli kuna vifo, kuna majeruhi wengi. Kwa idadi ya watu 210, maana yake 200 ndio majeruhi. Kwa idadi ya 10 ambao ndio tunawashuhudia kwa sababu wamefunikwa, kiacha wale ambao tumekwisha kuwatoa 6, tumebakisha 4 wamebanwa. Kreni ndio hii mnaiona inakuja kunyanyua hii gari ili tuweze kuwatoa. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba barabara hii kwa jiografia yake inavyoonekana, madereva wanatakiwa kuwa makini sana kwenye udereva wao, lakini ni uzembe tu na hamna vitu vingine vinavyopelekea haya yote. Ni uzembe wa madereva, kwa sababu barabara wanaiona ilivyo na mazingira yake, jiografia yake, wanapaswa washuke, ni mlima wa kushuka, wanatakiwa washuke polepole kufikisha wale abiria waliowapakia eneo lililokusudiwa kuwafikisha, lakini sio ili kama lililotokea sasa hivi la ajabu.